Somo ambalo napenda tulijifunze pamoja linakwenda katika yale masomo ya mwezi wa kwanza, nguvu ya maono. Na leo tunasoma somo linaitwa kumtambulisha Roho Mtakatifu kama kiongozi wa maono. Kumtambulisha Roho Mtakatifu kama kiongozi wa maono. Kumtambulisha Roho Mtakatifu kama kiongozi wa maono. Wapendwa katika Bwana, wakati Bwana Yesu anakaribia siku zake za mwisho kabisa chini ya jua kwa namna ya kimwili, akawaita wanafunzi akawaambia, naondoka, sitakuwepo duniani. Ndio maana bado kuna mashaka mengi, watu wanasema nimekutana na Yesu jana, nimekutana na Yesu mjini. Ukimwangalia sana unatafuta kiki. Baada ya muda sio mrefu nashangaa ameshaanguka kwenye dhambi. Unajua mtu alikuwa anatutapeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo yuko mbinguni ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini akasema sitawaacha yatima, nitawajia nani? Msaidizi. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13 anasema yeye ndio atakayewaongoza. Kwa tuna kiongozi wa maono ya Kristo anaitwa nani? Roho Mtakatifu. Ndio maana nikawaambia watu, wakati mwingine Bwana Yesu alituambia tuombe kwa jina lake, naye atatufanyia mambo makubwa. Anasema nanyi mtamwomba Baba, nitamwomba Baba kwa jina langu atawaletea msaidizi. Mara ngapi umekaa kama Mkristo ukasema naomba Baba ahadi ya Roho Mtakatifu? Mpendwa katika Bwana, maono ni kitu gani? Tuliongea wiki iliyopita. Maono ni kuweza kuingia katika mpango wa Mungu alionao juu ya maisha yako. Nilikwambia simu hii imetengenezwa na kampuni inaitwa Samsung. Na ndani ya simu hii aliyetengeneza simu alitengeneza kwa matumizi fulani ambayo anataka watu wanunue kwa ajili ya kutumia vile. Simu hii ilitengenezwa kwa ajili ya vitu fulani vya msingi. Yule aliyetengeneza simu hii anajua matumizi ya simu hii. Nikwambia mwanadamu yoyote unaishi naye hapa ameumbwa tofauti. Ndio maana kuna warefu, kuna nini? Ndio maana kuna mtu mmoja akaniambia mimi nakuwa mfupi, sijui kwa nini Mungu aliniumba mfupi. Nikamwambia mjinga wewe. Wapendwa, uwe mfupi, shukuru Mungu kwa ufupi wako, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Uwe bonge, mshukuru Mungu kwa ufupi wako. Hatuwezi kuwa wote wembamba. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mwembamba, mshukuru Mungu kwa wembamba wako. Uwe na chochote, jifunze kumshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo. Hata kama ukijiangalia sura yako imeenda upande kwenye kioo, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeumbwa upande kwa sababu hakuna mwanadamu ameumbwa kwa bahati mbaya, hayupo. Kama unavyoziona nyota kutoka nje, kila nyota ina mng'ao wake, kila mmoja anacheza kivyake, kila mmoja anatembea. Kuna nyota zinatembea tu, zile unaona huko bana imetembea kwenda kule, nyingine zimekaa tu, lakini zote zimeumbwa kwa sababu. Na mtu asikudanganye, mng'ao unauona wa nyota ni kwa sababu ya mwanga wa jua. Ukichukua dhahabu au ukachukua kitu fulani cha kung'aa ukakiweka ndani ya chumba hiki, kama hamna taa haking'ai. Sijui unajua. Hata nikichukua dhahabu nikajaza hapa pote, hata nikazima taa giza, dhahabu haing'ai. Nikiwasha taa, dhahabu itaanza kung'aa. Mungu ndiye aliyekuumba ili upate mng'ao na kujua mpango wa Mungu juu ya maisha yako, ni lazima ujiungamanishe na Mungu. Na nguvu pekee ya kuungamanisha na Mungu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana tunamtambulisha leo kwamba Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wa maono wa maisha ya mwanadamu. Kwa nini nasema hivyo? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 anasema itakuwa siku za mwisho, ndio hizi tulizo nazo, nitamwaga Roho wangu kwa wingi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwa wingi. Anasema vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Lakini anaendelea chini, anasema na vijana wenu, watumishi wangu wa kike na wa kiume watatabiri. Ndio maana umetabiri asubuhi ya leo. Naomba utambue kile ulichotabiri, kikumbuke, ukaandike, ili kitokea matatizo mwambie Baba, nilitabiri juu ya hili, mbona linatokea vinginevyo? Kwa kuna nguvu inaitwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo imemwaga.
Sasa watu wengi hawajui, na kwa namna hiyo wamebangaiza sana. Ngoja nikwambie, ukichukua hii simu kama hujui mtengenezaji, utachukua utatia kwenye maji, na ndivyo wamechukua maisha yao. Wengine hawajui kwamba Mungu ameumba kwa ajili ya nini, wakajiingiza kwenye uchafu. Ndio maana hakuna mwanadamu asiyekuwa na akili au mjinga wa mwisho anaenda kwa waganga kienyeji, kwa sababu anaenda kujipoteza nafsi yake, anaenda kujiuza. Bora hata ujichinje na kisu kuliko kwenda kwa mganga kienyeji, kwa sababu atakupoteza, atakudanganya. Unaenda kwa shetani kuomba msaada, mtu ambaye unaenda kwenye simu, kampuni ya simu ya Samsung, unaenda kuuliza mtengenezaji wa magari, fundi wa magari akusaidie kutengeneza simu, atakupoteza, atakudanganya, utakula mambo ambayo hutaki kula. Kuna watu wanakula mpaka choo. Acha ujinga huo. Ndio maana sehemu kubwa ya kujua nini Mungu amekuumba nacho ni kuomba Mungu. Umepewa nafasi ya kupiga magoti na kumtafuta Bwana. Yawezekana nyota yako wewe haing'ai. Tuko tofauti, asikudanganye mtu. Uliyekaa naye jirani yako hamwezi kuwa sawa. Kila mtu Mungu amempa muda wake, na usije ukamwonea wivu mwanadamu yeyote. Kila mtu kwa sababu yake na kwa nafasi yake, ila kuna vitu vya kujua. Wiki iliyopita nilitoa mfano, nikachukua hela, nikatoa hela, nikasema naomba tuangalie hela kama ilivyo. Ukiangalia hela kwa makini, nilikwambia leo hapa kuna hela hii hapa. Nikasema nani ana shida na shilingi 10,000 leo? Kweli kabisa amemuomba Mungu ajili ya shilingi 10,000. Wakanyosha mikono wote, nikasema sasa kanisa ile haina hela. Yaani kuna mtu anatamani hapa nimuite kwa jina la Bwana aweze kuichukua. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu ndivyo alivyofanya. Amesema nimemwaga Roho wangu Mtakatifu, amekuwekea hivi. Lakini ukiendelea kukaa hapo, hii hela itabaki hapa hapa, ipo siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukichukua hatua ya kutoka ukaja kuifuata hii hela, unaipata. Na ndivyo Mungu alichoahidi, amesema nimetoa Roho Mtakatifu kwa ajili, njoo chukua, njoo kunywa maji. Sasa watu wengi wameendelea kukaa kwenye kiti. Ukimuuliza anaona aibu. Ukimuuliza anasema watu watanijuaje? Watu na ndugu zako hapa walikuleta wenyewe kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unamwogopa nani? Kuna mwanadamu wa kumwogopa dunia hii? Sio mjinga kiasi hicho. Majirani watanionaje? Jirani ni nani? Walikupa hata pumzi ya kupumua? Bwana Yesu asifiwe. Unamwogopa nani dunia hii? Nani anakutisha? Usiwe mjinga kichwani. Jua wewe umeumbwa na Mungu na amekuumba kwa mfano. Wewe ni mtu tofauti na watu wengine wote. Mbinguni Yesu alikuja kwa ajili yako wewe, sio mtu mwingine. Mungu ana makusudi na maisha yako binafsi, sio mtu mwingine.